Klabu ya Simba ina wachezaji bora ila bado haijapata timu iliyo bora. Hii kauli huwa nairudia mara nyingi sana na ni watu wachache sana wanaonielewa. Unaona mechi ambayo Simba alicheza Zanzibar against Yanga, viongozi wote walikuwa wanazungumza lugha hii moja, sawa sawa.
Mm.
Matokeo uliyaona kuanzia benchi la ufundi, wachezaji. Ukiangalia pale juu unamuona Murtaza Mangungu, unamuona Tajiri Jayrutty yuko pale, ukiangalia huku unaona, yaani unaona ile Simba Sports Club yote imekaa pale juu, kama ambavyo tulikuwa tunapiga makelele kila siku. Hii sio klabu ya mtu mmoja. Nchi inaenda kwenye vita, wanaenda kupambana. Yaani nchi iko katika vita ya kupambania jambo fulani, alafu eti kiongozi mwingine wa serikali yuko nchi nyingine ameenda labda kwenye birthday ya mtoto wa rais mwingine. Hivyo kitu hakiwezekani, sio? Mechi yoyote ya kugombania point tatu kwa klabu yoyote ni mapambano, ni vita. Kwa hiyo inabidi taasisi nzima ikae sehemu moja, iwe compact. Na mimi nakwambia ukweli, timu ambayo Simba anayo msimu huu wangekuwa wanazungumza lugha moja kwa maana ya uongozi kama ambavyo wamezungumza Zanzibar. Yaani ulikuwa ukiita maji watu wanaleta maji, ukiita maji ya zambarau yanakuja maji ya zambarau, ukiita maji ya njano yanakuja maji ya njano, ukiita tutokee mlango huu viongozi wanasema tutokee mlango huu, ukisema tuvae jezi hizi, yaani lugha ni moja inayozungumzwa. Kwa sisi Wakristo tuna mfano mzuri katika moja ya story ambazo zipo katika Biblia ni na mnara wa Babeli, sio? Sio kwamba wale ndugu walikuwa na uwezo wa kufika mbinguni, ila determination yao, nia yao, dhamira yao ilikuwa ni kuujenga mnara mpaka wafike sehemu waone sasa hapa tunaamini tungemkuta Mungu lakini hayupo. Sawa sawa. Nini kilichofanyika? Mungu akasema hawa, ili mimi niweze kujitwalia utukufu, waamini kwamba Mungu yupo. Oya, leta msumari hapo chini, mtu analeta kobisi. Leta nyundo bwana, mtu analeta mbao. Oya, leta tofali, mtu analeta msumeno. Ule mnara wa Babeli ukaishia pale. Klabu ya Simba ina wachezaji bora sana. Wanatakiwa viongozi watulie, wawachukue hawa wachezaji wawe compact, wapate timu iliyo bora. Sasa hivi vinavyoanza vichokochoko vinavyoinuka sasa hivi ni kwa sababu kuna hizi mechi 10 zilizobakia ambazo Simba anazitaka, Yanga anazitaka, Azam anazitaka. Chukua haya maneno yangu. Kama hizi chokochoko zimeanza sasa hivi, hizi chokochoko zimeanza sasa hivi, uongozi wa Simba uko hatarini klabu yao kumaliza nafasi ya tatu.
Mm.
Yaani kama hizi chokochoko ndo zinaanza sasa hivi, wakati ambao mnatakiwa kuwa na umoja, muwe na mshikamano, mkae, Jayrutty akae hapa, Mangungu akae hapa, nani mwenyekiti wa Magori akae hapa, wale bodi cabinet yote, nani CEO, yani wale wote wakae wazungumze lugha moja, wote kwa pamoja wakiwa wazungumza lugha moja, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini wakienda tofauti na hapo, wakaanza kuzungumza mambo wanayojua wao katika lugha ambao wanaona wao ni sawa, kila kitu kitaharibika na kila kitu watakikosa. Na Simba msimu huu ikiwa na timu bora inaweza kumaliza nafasi ya tatu. Lakini kama waliweza kuvumilia kuto kusajili wanachama wala kuuliza maswali mengi kwa kipindi chote hicho mpaka hapa walipofikia kwenye kumalizia ligi, sasa hivi tunaona ni wakati sahihi, badala ya kupambana na uhalisia na kupambania pointi tatu kwa kila mechi, wakianza kuvutana mashati, lawama zitaanza kwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti atasema sio mimi, ni bodi ya wadhamini. Focus yao sasa itahama kwenye kuwajibu watu, wataacha timu ianze kujiendesha yenyewe huko mtaani, na hapo ndipo Simba inakwenda kumaliza nafasi ya tatu. Kinyume na hapo, Simba inao wachezaji bora, lakini bado hawajapata timu bora. Wanahitaji kuendelea kuimarika na kujenga timu yao wakiwa na umoja. Hii disunity na kuvunja vunja umoja ni moja pia ya mbinu ya kivita ambao wapinzani wao pia wanazitumia bila wao wenyewe kujua.